Mechi nyingine ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iliyopigwa leo ni kati ya Alliance dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Nyamagana mkoani Mwanza na timu hizo kutoka sare ya goli 1-1. Hebu tukapata taarifa hii kiundani zaidi.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Alliance Sports Club ya jijini Mwanza na Tanzania Prisons kutoka kule jijini Mbeya umemalizika katika uwanja huu wa Nyamagana kwa sare ya bao 1-1.
Mchezaji huyu pigwa kule sasa, Jumanne kwenda pembezoni kabisa kule, Michael Ismail anajaribu pale, goli! Piga juu juu kule katika anga timu ya soka Tanzania Prisons.
Kwa matokeo hayo, makocha wote wawili wamepata kuongea na vyombo vya habari mara tu baada ya dakika 90 kumalizika.
Sisi tumeyapokea matokeo, inaonekana wazi kwamba haikuwa riziki yetu, lakini lengo tulikuwa tupate pointi 3 na tumecheza kwa ajili ya kutafuta pointi 3. Unajua, kama umeangalia vizuri maumbile ya kwetu na ya kwao, hilo lilikuwa tatizo la kwanza. Walitumudu, tuseme kwamba walitumudu katika kipindi cha kwanza, kwa hiyo tukawa tumeshindwa jinsi ya kuweza kupenetrate.
Sisi tulikuwa tunataraji kushinda, lengo letu ni kushinda, lakini tumekosa kushinda. Tumepata point moja ya ugenini, kwetu ni afadhali zaidi, na kama vijana wataendelea na hii spirit, na uhakika hatutashuka.
Kwa matokeo haya, Alliance anafikisha jumla ya alama 25 akiendelea kujinasua kutoka katika nafasi mbaya katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Tanzania Prisons nayo ikiendelea kujinasua kutoka katika nafasi za mwisho. Kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.